Leo ni Novemba 5. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Zakaria na Elizabeti, wazazi wa Yohane Mbatizaji. Zakaria na Elizabeti walikuwa wazazi wa Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Zakaria alikuwa kuhani wa Agano la Kale na Elizabeti mkewe alikuwa wa jamaa ya Haruni. Walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa na wote wawili walikuwa wazee sana. Basi Zakaria alipokuwa katika zamu akifanya kazi za ukuhani pale hekaluni, malaika alimtokea akasimama upande wa kulia wa madhabahu. Zakaria alipomuona alifadhaika na kuogopa. Malaika akamwambia, "Usiogope Zakaria, kwa maana sala zako zimesikilizwa na Mungu, na mke wako Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohani. Utakuwa na furaha kuu na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa kuwa atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo. Atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake. Atawafanya watu wengi katika Israeli wamrudie Bwana Mungu wao. Atakwenda mbele za Bwana katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, "Nitajuaje neno hili? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi." Malaika akamwambia, "Tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotokea hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake." Mambo haya yakawa kama malaika alivyosema. Elizabeti akamzalia Zakaria mtoto mwanamume. Siku ya kumtahiri mtoto wakataka kumpa jina la baba yake Zakaria. Elizabeti akasema, ataitwa Yohane. Wakamwambia, hakuna mtu katika jamaa zako mwenye jina hilo. Wakamwashiria baba yake wajue jina atakalompa. Baba yake akataka kibao na akaandika, ataitwa Yohane. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia. Akaanza kunena akimsifu Mwenyezi Mungu. Baada ya kuzaliwa kwake Yohane, hatusikii habari zaidi za Zakaria na Elizabeti. Bila shaka waliendelea kumcha Bwana wakifuata amri na maagizo yake. Zakaria na Elizabeti walimtegemea Mungu kwa kila jambo. Walipokea hali yao ya kutokuwa na mtoto. Hakuna aliyekosa uaminifu kwa mwenzake mpaka Mungu alipoamua kuwajalia mtoto. Sikukuu yao ilianza kuadhimishwa katika makanisa ya Mashariki na baadaye imeenea pia katika makanisa mengine popote ulimwenguni. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Novemba 5, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Zakaria na Elizabeti, wazazi wa Yohane Mbatizaji. Mtakatifu Zakaria na Elizabeti, wazazi wa Yohane Mbatizaji, mtuombee.